E bwana Humphrey Polepole sio tu kuwa mtiifu kwa hayati John Pombe Magufuli, sio tu kuwa mtiifu kwa Watanzania na kuwa muwazi, lakini huyu bwana Polepole ni mcheshi pia akiwa na familia yake. Imagine mtu kama huyu anawatoka katika familia, kwa kweli inaumiza kweli kweli. Humphrey Polepole sifa yake kuu kwanza ni kuwa mzalendo wa taifa hili. Tangia wakati wa Magufuli ni mtu ambaye alikuwa anazungumza ukweli na kupambana na wahuni, lakini mwisho wa siku baada ya John Pombe Magufuli kufariki, wahuni wakachukua tena nchi na hali ikaendelea kuwa mbaya kwa mujibu wake. Lakini ukweli wake na kuzungumza ukweli ndicho kimemfanya wakati huu hayupo, kitu ambacho kinazidi kuteka hisia kali kwa Watanzania na familia yake. Lakini yote kwa yote ni kwamba Humphrey Polepole licha kuwa mtiifu, lakini pia na makosa yake ambayo aliyafanya pia na yeye wakati wa John Pombe Magufuli, lakini alikiri kwamba na yeye kuna makosa aliyafanya na akawaomba radhi wa Tanzania. Imagine huyu ni kiongozi ambaye ni mtiifu kiasi gani, anasimama na kuomba radhi wa Tanzania kwa yale ambayo pengine aliwakosea bila kujua au kwa kujua ni makosa, lakini alifanya kwa ajili pia ya kuwalinda Watanzania hawa hawa. Huyu ni Humphrey Polepole ambaye familia yake inatoa kilio kwa wapate msaada ili aweze kupatikana kijana wao, lakini mpaka wakati huu haijulikani wapi alipo Humphrey Polepole. Endelea kufuatilia channel yako pendwa, iendelee kupata update mbalimbali.